Sasa huwezi serikali ikanunua korosho kwa kilo 3,500 halafu ianze kulipia tena kodi kwenye halmashauri ambayo ilishindwa kununua korosho. Kwa hiyo hakuna ushuru wa halmashauri, hata senti 5 hampati. Lazima tufike mahali tuambizane ukweli tu. Mkitaka ushuru, msimamie vizuri zao la korosho kwa kuwapa bei nzuri wakulima na ninyi mpate ushuru wenu. Siwezi nikakusanya hela kutoka mikoa mingine nije niwalipe halmashauri za huku ushuru. Mkitaka ushuru, simamieni vizuri zao la korosho, muwalipe wananchi hawa bei nzuri ili na ninyi mkusanye ushuru wenu. Siwezi nikawalipa mimi nije niwakusanyie ushuru, hilo msahau kabisa. Na waziri wa TAMISEMI yuko hapa, hakuna cha ushuru utakaokatwa kwenda kwenye halmashauri. Ninajua Tandahimba mmejiandaa kwa ajili ya ushuru, msahau. Nataka tuambizane ukweli ndugu zangu, hatuwezi tukafanya biashara za ajabu. Halmashauri mmeshindwa kusimamia zao la korosho, wananchi hawa masikini wakawa wanalanguliwa korosho zao, badala ya kupewa bei nzuri wanapewa mpaka 1,500. Halmashauri mpo, mmeangalia tu, wananchi wananyanyaswa. Mpo, wakurugenzi wapo, wenye viti wapo, vyama vya ushirika vipo, bodi ya korosho ipo. Wananchi hawa wananyanyaswa. Estimate ya bodi ya korosho ilikuwa ni shilingi 1,500 kwa kilo, wakati wananchi hawa wamehangaika. Serikali kwa huruma ya wananchi, serikali inayosikiliza watu, tukasema hapana, hawa watu hamna kuonewa. Tukachukua fedha kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tukakopa ili tuje tulipe huku. Leo tukope tena zingine kuja kuwapa watu wa kwenye halmashauri? Hakuna tena. Bahati nzuri na mimi pia ni waziri wa TAMISEMI, nione mkurugenzi ananiomba hizo hela kama ataendelea kuwa mkurugenzi. Ndio ukweli, kama mpo hapa wakurugenzi, anayependa cheo chake aniombe hiyo hela ya sesi. Huyo ni mbunge, ndio maana amezungumza, yeye anatafuta kura, na mimi nampongeza tu kwa kuomba kusema ukweli.